Amekutia ganzi. Leo, jioni leo, Yesu yuko katika viwanja hivi, yu tayari kutenda maajabu. Anajua jinsi unavyofurukuta, anajua jinsi unavyotafuta utoke, anajua jinsi ambavyo unalia, unasumbuka na hakuna anayeweza kukusaidia. Anaona jinsi ambavyo unasema, nitaachaje madhambi haya, nitashindaje dhambi hizi? Yesu anajua unavyojiuliza maswali, lakini nasema laiti angejua jioni leo kwamba yuko Yesu Kristo aliyedhihirishwa apate kuzivunja kazi zote za shetani. Yesu alidhihirishwa, haleluya, aliwekwa peupe wanadamu wamuone. Ndio maana alisulubiwa juu ya msalaba kilimani kabisa, kilima cha Golgotha. Watu wamuone pande zote, mashariki wamuone, magharibi wamuone, kusini wamuone, kaskazini wamuone, waone akisulubiwa, maanake akilipa deni la wenye dhambi, ili wale wowote watakaomwamini awape uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, awape nguvu za kutoka kwenye vifungo vya dhambi na kuingia katika uwezo wa kifalme, wafanyike watoto wa Mungu. Ukifanyika mtoto wa Mungu unakuwa na uwezo juu ya shetani. Ni pale tunapokuwa na Mungu, tunapokuwa na uwezo wa Mungu, ndipo shetani hakuwezi. Lakini bila uwezo wa Mungu kamwe humshindi shetani. Na uwezo kuwa na uwezo wa Mungu mpaka ukubali kufanyika mtoto wa Mungu. Sema amen. Na ili ufanyike mtoto wa Mungu lazima umkubali Yesu Kristo. Lazima utambue kwamba Yesu, mimi nimechoka na madhambi, nimechoka na kuonewa, nimechoka na kunyanyasika, nimechoka kutupiwa matakataka ya shetani, kutupiwa uovu wa shetani, na kutaka Mungu aliyeniumba kwa mfano wako. Sikuumbwa kwa mzinzi, sikuumbwa kwa jambazi, sikuumbwa kwa kahaba, sikuumbwa kubugia makangara, sikuumbwa kubugia mamoshi, kubugia madawa ya kulevya. Nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, nimeumbwa kwa fahari na heshima ya Mungu, nimeumbwa kwa sura ya Mungu, nimeumbwa kutawala. Nisikujua shetani alinipofusha macho. Sasa Yesu nakuja kwako. Utashangaa Yesu amenyosha mikono yake, anasema njooni nyinyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, alafu nitawapumzisha. Haleluya! Utashangaa mzigo unashuka chini. Haleluya! Juzi juzi niliona mtu mmoja, profesa mmoja ambaye amelemewa, amesongwa, ni profesa wa chuo kimoja kikubwa, amesoma. Ukimtazama unajua kabisa ujamaa hata pesa zipo, alafu na elimu kweli ipo, afya safi, lakini anaburuzwa, anateswa na shetani. Maana kazi ya shetani ni kuiba. Kwa hiyo amemwibia heshima, amemwibia hata elimu yake imekuwa haina faida kwa maisha yake, amemchakaza katika madhambi, anaishi maisha ya hovyo bila sifa, anawaza mawazo machafu. Akafika akasema, nikakuta ngongo ngongo, kaambia karibu, kutazama niko ofisini, kaona mtu mmoja anaingia, karibu ndugu, akaingia, simfahamu. Akasema namtaka mchungaji wa hapa. Nikasema ndio mimi hapa, si ndio wewe? Nikakuta nasema naomba unisaidie. Nikashangaa huyu mtu nitamsaidiaje? Mbona anaonekana kama smart kidogo, alafu ana afya ya kutosha, alafu inaonekana kama hata hela zipo, sasa ana shida nini tena? Akasema usinione hivi, mimi ni profesa katika chuo fulani, lakini na tabu. Mwambie una tabu gani ndugu yangu? Sasa na tabu, nabugia pombe kiasi cha kutisha, ambapo mwisho nakuwa kama mjinga, kama kichaa. Alafu akiniambia mambo niliyofanya kesho yake nasikia aibu kumwona kila mtu wanapokaribia.